The problem. Huyu pia ashikwe because you are ulikuwa unamuua pia yeye. So all these people, we should remind them who we truly are. They have shown us, they have killed us, and then they show us a middle finger. Imagine. Unajua afadhali, no regime has ever is clean. All regimes have been killing people. But imagine you being killed and then showed a middle finger. Hata mnyamazi. Ayayayaya, hiyo ndio inauma. Let's remind them who we truly are. Trust you, that's your protective gear. That is your protective gear. If you feel, if you can afford micro cameras, wear them. Wear them in your t-shirts, wear them so that when they are doing anything to you, go live, show people that this is happening. Don't be afraid, because they are afraid of truth. And that's why they have deleted traces of Albert on X. They have killed his life here on social media. Don't be a data. Don't be a data. Use your phone as a defense tool. Mi nimekasirika, by the way. Nataka firimbi. Firimbi yangu mtu ameniibia. Nataka firimbi. Washenzi wao. Bure kabisa.
Wewe Kimathi, fanya kazi.
Nimemaliza, nimejam. Kesho ni kesho.
Powerful, powerful, powerful. We. But then, ebu let me follow you, Jill. This is the fire I want. Wacha nikufuate. Hii ndo moto tunafaa kuwa nayo kila mtu. Tunatokelezea kwa streets tukiwa na the same passion. White hot anger. Anger for justice. Anger against this impunity that is going perpetrated against us as youth. Lazima tukue kitu kimoja. Kesho lazima wajue they have crossed a very serious red line, manze. Retweet the space. Naona tumeanza kujaja man, the word has started getting out on the streets. Kila mtu lazima ajue kesho ni maandamano, kesho ni maandamano. Thank you so much, Kaunda. Please, we need, I'm telling you, if we had 1,000 women like Kaunda, 1,000 women like Shakila, ay, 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 1,000 women like Wanjiru, 1,000 women like Wanjira, manze, Ruto angekuwa sugoi, angekuwa sugoi. But now we are awake, we are awake. I see Senator mwenyewe in waiting, Bill Mwangi, uko hapo? Senator mtarajiwa, can you speak? Are you in a position to speak? Billy Mwangi.
Alafu anaenda kutoa pesa mingi sana.
Haya, haya, Daniel, shika mic, shika
Seneta anaenda home bana. Acha akifika tuambie. Ah,
Naona huyu seneta wetu.
Umesema niongee ama unasemaje?
Dan amekuwa hapa sana. Onsare amekaa hapa sana bana. We unasemaje Onsare?
Mi niko fiti, KOT.
Yes, nakusikia mazee.
Kazi safi manze kwa wale wote wenye wanatokeanga kwa hii kitu manze. Yani mi am happy. Shakira jana alifanya kazi safi peke yake, tulitoka tukamwacha bado akisema atoki hapo mpaka Lagat ashuke. By the way, kidole ya katikati kwa Lagat. Huyo jamaa fuck him, yani fuck him 100 times. That guy ameua watu wengi. Hii ilimpata sa surprise. Hii ilimpata sa surprise that walikuwa waifanye isijulikane, but sasa ishaenda, imekuwa out of hand. But kitu inaniuma ni the other day people promised kutokea kwa maandamano and then watu wamepiga mdomo the whole night wakisema, "Oh, sisi kesho tunarauka, sisi kesho tunarauka." Then the following day hakuna mtu anatokea. Ukikutana na mayouths pale kwa street unauliza ni aje, mbona mwingii maandamano? Eti, "Oh, sisi unajua, hey, mimi naogopa kupigwa risasi, mi naogopa kumakiwa, mi naogopa nini." Fuck you manze, mtu mwenye unasikiza hii kitu na kesho hutaki kutokea. Yani inaniuma sana wakati watu wanajua we are fighting for the right cause na wao wanaogopa. Unaogopa nini? Kudedi utadedi, hata unaweza toka kwenyu baiskeli kugonge, hata mtoia kugonge na baiskeli huko nje udedi. Wacha ufala, kama ni siku yako ni siku yako. If you are to come out na uko hapa hivi unatusikiza, unasikiza upuzi yangu yenye naongea hapa, kama ni upuzi kwako, tafadhali come out in large numbers. Let's make this an historical day. Na hii design yenye watu wanakuja eti unaona sijui nini eti polisi wametokea, una change mind, unasema, "Ah, hawa polisi ni wengi, wacha niende home manze." Akina Dedan Kimathi walikufa because walifight, waling'ang'ana.
Walifanya majina zao tunazitamka, tunazisoma kwa vitabu saa hii. Of course jina zetu zinaweza kosa kusomwa kwa vitabu. Some of us, mtu kama mimi nimeshikwa mara sijui ni 40 times ama ni ngapi, KOT anajua. Nimeshikwa mara mingi sana hii Nairobi, mpaka ninashikwa ninatolewa hapa napelekwa kwa boda ya Kenya na Ethiopia. Ninashikwa natolewa napelekwa kwa boda ya Sudan huko, sijui ni boda ya wapi huko, eti uende kuwekwa huko ndio usikuje kujulikana juu mi ni mtu wa media. Ndio mi ni mtu wa media, lakini lazima nipiganie Wakenya, lazima niambiane ukweli. Watu wamepigwa wamekufa 10, ninasema ni watu 10 walikufa, because now tukiendelea kuficha hivi inaharibu. Tafadhali Wakenya, mimi naongea na hasira because mna promise vitu zenye watu wana promise vitu zenye hawafanyi. Mtu anaingia Twitter anaongea anaongea anasema, oh, mimi kesho naamkia, kesho naamkia, anatokea saa 10 huko jioni eti naona tuko street tumefanya nini? Na saa hiyo umefanya hata watu wamelose morale kwa kuingia kwa hiyo street because haukutokea hiyo asubuhi yenye tulisema watu watokee. Tafadhali, tafadhali, tafadhali tuache ujinga. Kama ni heri hata uvae saa hizi, vaa saa hizi manze, vaa saa hizi. Huyo mwenye nimesikia anapiga whistle hapa ndani, hiyo whistle isitoke kwa shingo ama hata isitoke kwa mdomo manze, ipige. Amuka, ukiamuka asubuhi, amusha neighbour yako, mwambie ni aje, tunaondoka, tunaenda kupigania haki zetu, because at the end of the day hao watu mtu kama Lagat nashangaa tunaongea mpaka saa hizi eti ametoka parliament. Me I was expecting wakitoka pale Senate akuwe ameresign, lakini bado huyo motherfucker bado ako pale pale. Huyu mshenzi eti bado ye ni DIG, eti tunangoja kesho anaweza patiana command watu wakuje kuuliwa bado tena. Inaniuma sana manze, inaniuma, inaniuma because these are the people wenye walitumaliza last year. These are the people wenye hata wanafanya bado they want to continue killing. Eti Ruto sasa juu ni mtu wao wa nyumba, ni mtu wao mtaa, hawezi akamtoa hapo. Unajua last year alipiga mwenye alikuwa hapo vita akatolewa, lakini alikuwa anadhani atawekwa, watu wakasema Ruto akasema huyu ni mtu wa nyumbani, watu watafanya nini? Watu watakataa, watu watapiga kelele wasemee nimeweka watu wangu kutoka huko kwa jeshi mpaka kwa kila mahali. Alafu kitu ingine manze, tusitake tutawalwe na jeshi cause bado jeshi ni Ruto. Juu mtu mwenye ako huko ni Ruto tu, ni mtu wa kwao, ni mtu wa home. Saizi IEBC yenye tunataka kutegemea 2027 ni mtu mwenye alikuwa anafanya kwa ofisi ya Ruto. Yani tuko fucked up kila mahali, so it's time we find our solution on where exactly we are going to be and how exactly we will do it, because at the end of the day tukiendelea kujishikashika hivi, tukiendelea kuchekacheka na hawa watu, Ruto ajali kama alichomea watu kanisa, kama alichomea watu ndani ya kanisa 207, kama bado anafanya vituko, bado watu wana exist. Yani ana hawa watu bro, lazima tuwakola na usiogope kutaja jina ya mtu, kwani atakufanyia nini? Atakupeleka wapi? Kama ni kudedi, tutadedi sisi wote. Hawa watu wote watadedi. And I want to congratulate watu kama akina Evans Kimori wa huko Nakuru, manze, mumefanya, we are seeing things we have never seen in this country. And the young people of this nation, we are going somewhere. Let's keep on pushing. Good leaders are going to come out of us. Hawa viongozi wameshinda wakituambia eti sisi ndio viongozi wa kesho. Hakuna ujinga kama hiyo, eti viongozi wa kesho. Sisi ndio viongozi, we are the ones to call the shots. Sisi ndio tuna employ hao watu, sisi ndio tumewaweka kwenye wako. Wache motherfucker wafanyie watu kazi. That's what I can say. Poleni manze kama nimeongea matusi mingi, but niko na hasira tu, niko na hasira ingine inaniambia that tungekuwa tumeshabadilisha maneno man, tungekuwa tushabadilisha maneno.
Before drop, ebu tusi Lagat.
Ah, do not apologize. Do not apologize.
Before you drop, tusi Lagat kiasi.
Huyo ni motherfucker na nitarudia na hata nikimpata nitamuonyesha kidole ya katikati, na ikiwezekana hata ninaweza ambia mtu amkunje nifanye nini. Anyway, pole.
Matusi is highly encouraged and clapped and on this space. Ah, Sneaker, karibu.
Ah, asante. Hata sitauliza kama mko poa kwa sababu hamfai kuwa poa. Utakuwaje poa na hii gava vitu inafanya? Mimi kitu nataka kuambia wale wasee wenye watokeangi, kwa sababu Wasee huwa hawatokei saa zingine, but wasee hutokea. Huyu mzee mwenye alidai hakuna kitu alidu, alitweet vile si utweet kawaida tu, zile tweet zile si utweet hapa every day. Retweet, wasee wakaenda mtaa yake, wakaenda wakamchukua, wakaenda na yeye, alafu wakaenda wakamada. Hakukufa kwa street. So ukisema utokei ati unaogopa masanse, huyo angekuwa tu msee yoyote. Albert angekuwa msee yoyote, yani angekuwa mimi, angekuwa wewe mwenye uko tu mtaani yako, uko tao, uko wapi, uko wapi, uko Eldoret, ingekuwa tu wewe, wangefanya tu same thing, utweet, wakuja wakushike, wafanye same thing yenye walifanya. Kama unaogopa kudai, huyo alidai nini? Alidai tweet. Nani hajai tweet hapa? Kila msee ashai tweet. Hiyo tweet moja yenye ulitweet ikakuweka wasiwasi kidogo tu, yeye hata I don't think ilimweka wasiwasi, hiyo ndio ilimuua. So wewe mwenye unaogopa ati kutokea kwa sababu ati ya kufa sanse buda, kifo ikikam itakam, either utake usitake. So hiyo mambo ya kutokea kesho kwa sababu tunaogopa, hiyo haiko. Kesho tupatane mtaa. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, mimi najiuliza, hawa si waliendea msee home, wakakuja wakambamba, wakakuja naye hadi town, walikuwa wanampiga adu nini? Unajua asha tweet hiyo story imeisha. Walikuwa wanampiga, yaani wanampiga hadi adai manzi, walikuwa wanampiga adu nini? Kwa sababu kama hawezi toa tweet, alisha tweet. Walikuwa wanampiga afanye, yaani ndio mpige msee hadi ya unajua hiyo kitu ukijaribu kuifikiria, alafu uone budake yenye naongea, angekuwa budako, angekuwa budangu, alafu ukose kutokea, hata sijui tunaweza kuwa tunaongelea nini. Kwa wale wase walikuwa 25th June ya last year, kama wewe unajua ulikuwa street, kesho nakuomba tu kitu moja, kuja tu na msee mmoja ule mwenye hukuwa na yeye last time. Just make sure umekuja tu na msee mmoja. Zile namba tulikuwa nazo zikuwe at least double, kwa sababu ulikuwa ndio uliona vile ilikuwa. Wewe kuja tu kesho, kuja na msee mwingine mmoja, hivyo tu. Kitu ingine, huyu msee mwenye mnaita sijui Langat, kwani huyu msee ni nani? Huyu msee kutoka wasee waanze kudai sasa hivi, wasee wamedai ni karibu wasee so.